Safari ndefu sana ya kutoka Kismayo na mikoruzano yapo katikati na nini na nini, tukafika sehemu inaitwa Haradere, na hapo ndo tulipofikia, ni hapo ndo mwisho wa safari yetu ilipofika. Tulifika, nakumbuka ilikuwa asubuhi, kiza kimepambazuka na nini na nini, tunashangaa ndo meli hiyo inatia nanga na nini na nini, Wasomali wanaanza kufurahia na nini na nini. Basi tunakuwa vyumbani, kutoka nje sasa tunashangaa tumekuta meli zimetapakaa kila kona, yani kila kona ukiangalia meli zimejaa hivi. Meli makubwa kabisa ya kitajiri yapo, meli za kawaida tu za wavuvi hizi za Bangladesh, sio vya wapi wapi vile vidogo dogo vipo, yani kila aina ya meli inayotekwa. Kumbe hilo ndio eneo walikuwa wanaficha Wasomali, meli linaitwa Haradere. Basi kwa hiyo Abdul akaja pale kwangu, wenzao wanafurahia pale, viboti vinaanza kuja sasa kutoka nchi kavu vinakuja huku kwetu sisi sasa. Basi vinakuja na vivulana vya Kisomali na nini vinaendesha na nini, basi vinakuja vinawachukua vinawapeleka kule na vitu vyao ambavyo walituibia sisi sasa, wanabeba beba wanaondoka kule nchi kavu. Basi kwa yule Abduli sasa aliyetuteka na yule mkaka ambaye kwa rafiki yangu ananifundisha lugha na kila kitu, akaja kaniaga pale, anambia Rose, mimi nakuaga naenda nchi kavu, unaona naenda huko. Nikamwambia ndio hapo sasa kuuliza sasa hapa panaitwa wapi? Akasema hapa panaitwa Haradere. Umeona? Basi nikamwambia sasa mnatuacha vipi? Unaona? Mlituahidi kwamba tukishafika Somalia tu mtatuacha, sasa inakuwaje? Wakasema ni kweli tuliwaahidi, lakini ndio tunaenda kuongea na bosi wetu. Umeona? Ndio hivi tumefika, tupeni muda, tunaenda tunaongea na bosi wetu, itakavyokuwa vyovyote sisi tunawajulisha. Abduli ndio mtu ambaye tuko na mimi naweza nikaongea naye kwa kutumia wenzangu wote, wakaniambia chochote kile, mimi nikaongea naye, alafu yeye akaongea na wenzake au yeye akanipa mijibu. Ndio huyo alikuwa anaondoka. Basi Abdul akaondoka huku huku, wakaja Wasomali wengine kabisa wapya kabisa ambao hatukujawahi kuona, ndio wakawa wamekuja, unaona. Basi sasa katika wale Wasomali waliokuja nikaona kuna kamsomali kamoja, nimekasahau jina, lakini ka mwenyewe tofauti na wenzie wale, yeye ni mweusi alafu yeye anaongea Kiswahili kama cha Kenya. Huyo kaka anaongea Kiswahili cha Kenya kabisa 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 kabisa, aongei Kiingereza, aongee kabisa, aongee Kiswahili cha Kenya. Basi sasa kumbe wale watu kule wakawashamwambia kuna mtu anaitwa Rozi na nini na nini na kila kwa hiyo alipofika tu mle kwenye meli akaanza kunitafuta Rozi. Rozi meli yuko wapi? Rozi, Rozi. Basi akaja mmoja kwa moja mpaka kwangu. Basi akaniita, nikatoka pale nje, nimekaa kwenye ngazi naongea naye. Nikaanza kuongea naye pale vipi na nini na nini na nini. Basi kuongea ongea ongea, umetokea wapi Tanzania hivi na hivi bla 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 bla. Basi nikamwambia, akaniambia mbona umeonekana mnyonge? Kwa sababu yeye tushafika pale tumechanganyikiwa mpaka dakika hiyo, unaona. Basi mbona mnyonge? Kama mimi mnyonge, nataka niongee na wazazi wangu tu, nataka niongee na mama yangu, unaona. Yaani nikiongea na mama yangu basi mimi nimeridhika, kwa sababu mimi nipo huku, mimi hapa nipo salama hapa ndio, lakini mama yangu sielewi hali alionayo, naona. Alafu yeye pia hajui mimi hali nilionayo, kwa hiyo yeye ndio atapata shida zaidi kuliko mimi, unaona. Mimi nikipata simu tu niongee na mamangu, mimi nitashukuru Mungu, umeona. Basi kweli bwana, mimi nikaongea yule na yule kaka, nikaongea ongea sasa, naongea mpaka nikaanza kulia, nikawa nalia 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 sana. Yule kaka kama sija akanionea huruma, akachukua simu, akaiba simu mwenyewe, akaniambia simu hii Rosemary, lakini jitahidi unavyoongea ifiche. Basi kweli mimi nikachukua simu nikashukuru Mungu, nikachukua ile simu tata tata, nikaondoka zangu mpaka chooni, nikaanza kumpigia mamangu. Sasa kumbe wakati nampiga, najua nilikuwa sijawahi kupiga simu nje ya nchi, mimi binafsi mwenyewe kupiga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa zile code number nikawa nakosea. Naona. Naanza jumlisha 255, alafu badala ya kuondoa sifuri ni kama 017 ngapi nataka kuondoa sifuri, wazie 1 3 3, mimi nikaonekana ile 0 0 1 3 3, kila nikipiga simu inakataa. Yaani hapo nikazidi kuchanganyikiwa. Basi mwenyewe akaja, Rozi, Rozi vipi? Simu vipi? Nikamwambia simu hii hapa, lakini sijaongea bado na mamangu. Nashindwa kuongea bado namba yake ni matatizo. Akamwambia basi siku nyingine. Umeona, kwa sababu wao wa Somali watafanya nini? Wakiona unaongea na simu wataleta matatizo. Basi Siku hiyo nikashindwa kuongea na nyumbani. Basi nikarudisha simu ya watu. Haya. Hapo asubuhi sasa iliyofuata tukalala vizuri. Baada asubuhi iliyofuata, asubuhi sana, mjumbe sasa akaja, mjumbe kutoka kule nchi kavu aliyetumwa na bosi wake. Sasa akaja Msomali mwingine tu ambaye tumfahamu kabisa. Basi akaja mpaka kule akamwambia wale kwamba hawa tunataka sisi dola milioni 2 ili tuachie. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote, kama kapteni ataongea na watu wake, sisi tupo tayari sasa kutoa simu, aongee kama ni na nchi yake, kama ni bosi, kama ni mtu yoyote yule anajua yeye ataweza kunegotiate na sisi, atupe hizo hela, ila sisi tunataka dola milioni 2. Akaniambia, Lozi, ongea na watu wako na watu wenu na wenzako, waambie mpange, mjue nani ataongea na simu, lakini sisi tunachohitaji ni dola milioni 2 situfikie. Sasa nyinyi ndio mtampanga muongee na nani, alafu mtatuambia sisi tutawapa simu ili muwasiliane na huyo mtu. Umeona? Tunachotaka sisi ni dola milioni 2 basi. Huo ulikuwa mtihani. Yaani siku hiyo tumechanganyikiwa. Yaani mjadala ulikuwa tu ni dola milioni 2, dola milioni 2, dola milioni. Hiyo dola milioni 2 nani anaitoa? Nani? Inatolewa vipi? Wataamini vipi kama baada ya kutolewa hiyo hela hawatotung'ang'ania tena wakataka hela nyingine? Maana huu ndio mchezo wa maharamia. Umeona? Sababu ile kitu illegal. Nani atakayekubali kutoa kwanza? Nani? Umeona basi. Na nani atazitoa hizo hela basi? So baada ya kuongea ongea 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 sana pale, mimi nikarudi tena kwa yule mkaka alinipa simu mwanzo. Nikamwambia nasema simu yako basi, mimi jaribu kuongea na huko watu wa nyumbani na nini na nini na nini. Basi mimi nikachukua ile simu. Baada ya kuchukua ile simu nikaongea kwanza na dada yangu. Sababu kila nikimpigia mama yangu ile namba naona inashindikana, nikampigia simu dada yangu. Shukuru Mungu ile simu ikaenda. Nikampigia simu, yani nimeongea maneno yani ya haraka haraka. Yani siku hiyo ilikuwa ni siku ya kumshukuru Mungu sana. Chukua anasema tu, halo, mimi mzima. Ananiambia vipi? Uko wapi? Sio ni nani? Ananiuliza maswali 500 kidogo. Yani mimi kazi yangu ilikuwa ni moja. Mimi ni kuongea na dada yangu. Dada yangu anashangaa sasa. Huyu mbona anamuuliza swali ile na jibu ile, lakini mko wapi? Mimi namwambia mimi mzima. Yani mwambie mama mimi mzima, si jambo, nitarudi tu. Umeona? Niombeeni, niombeeni. Yaani yeye amekazana. Anauliza maswali 1000 kidogo. Mimi na nimekazana na mimi mzima. Mwambie mama mimi mzima. Yaani asijali kabisa kwa sababu mimi nilikuwa namwaza tu mama. Unaona kwa katika hali gani? Umeona basi. Kwa basi. Kwa hiyo baada ya pale mimi ghafla nikakata ile simu ta, baada ya kumaliza kukata simu nikaenda nikampa kapteni sasa. Kusudi kapteni, kwa sababu mimi nisingeweza kuongea na nani, ningeongea na nani sasa? Umeona? Ningeongea mimi na nani? Umeona basi. Ya, nakumbuka nilimwambia mimi ya. Ya, basi nilipopata tu mimi ile simu, yani mambo yangu yakawa mimi kuongea tu ni short short. Mimi mzima tu. Dada yangu anakazana kuniuliza maswali 500, 600, sijui FB. Uko wapi? Sijui mnakula nini? Mzima, sijui wewe, sijui umwi, sijui nini na nini. Yaani dada yangu anauliza maswali kibao. Mimi nimekazana tu kujibu mimi mzima, mwambie mama si wazima, wazima, wazima. Mwambie mama mzima nitarudi, niombeeni, ila Wasomali wanataka dola milioni 2. Mimi sielewi hata nimwambie nani. Naona basi. Dola milioni 2, dola milioni 2, lakini sisi, mimi mzima, sisi wote wazima, wazima kabisa, wazima, wazima, wazima. Basi. Dada yangu amekana, dola milioni 2, ndio sasa mimi simu ishakata. Basi simu ikakata, mimi nikachukua ile simu, kutoka nikamwona kapteni, nikamwambia kapteni, ya simu hii hapa. Kwa hiyo kapteni yeye ndo atajua aongee na nani. Maana mimi sina mtu wa kuongea naye labda wa serikalini au wa wapi, mtu mkubwa kumwambia atoe hizo hela au mwenye meli au serikali, sina. Kwa hiyo mimi nilichokifanya zaidi ya kumwambia ndugu yangu, mimi nikamaliza nikampa kapteni basi. Baada ya kumpa simu kapteni, yule nani kapteni akaichukua simu, sijui hata, sina uhakika hata kama aliongeza kuongea na mtu yoyote, sina uhakika. Ila tu nachojua kapteni alipochukua tu ile simu, baada ya kama dakika mbili tatu, kumbe bwana Wasomali hawakutaka sisi tuwasiliane na mtu yeyote yule, yani hawakutaka tuna mawasiliano yote. Basi nipa mimi ile simu, na hii si Wasomali wakaona ile Zile mishemishe zetu kule chini wakawa hawajazielewa. Umeona? Muda wote walikuwa busy, wakati tupo Somalia walikuwa kidogo busy busy, walikuwa hawakuwa wengi, walikuwa wachache tu kulinda meli. Kwa hiyo wengi walikuwa wanakaa kwa juu, wanakula milaa, wanachukua maziwa wanajaza kwenye kopo la plastiki, wana maziwa mabichi wanajaza nani ya plastiki na masukari. Yaani wale watu ndio maana meno yao yameoza, yaani meno yameoza yote. Wao ni milaa, milaa, milaa. Yaani mpaka tupo Somalia pale, yaani milaa inakuja madude hayo milaa. Kuna kitu fulani kimetokea ubizi ubizi na nini na nini pale. Kwa hiyo unaona ile hali ya ubizi ubizi, waka chunguza chunguza na hisi wakagundua kwamba mimi na simu. Kwa hiyo haraka haraka naona Msomali mmoja mkali nakwambia amekuja na kwa mmoja kwangu. Lois, Lois, where's the telephone? Kwa sababu hawajui Kiingereza vizuri. Basi Msomali mmoja akawa amekuja, Lois man, where's the telephone? Where's the telephone? Mimi nikamwambia telefoni. Sasa mimi nimeshachanganyikiwa hapo. Which telephone? Telefoni alokupa nani sijui huyo? Where is it? Nikamwambia anayo captain mama yangu we. Yaani niliposema ile simu anayo captain ndo yani kama vile nimemchongea hapa captain wa watu maskini. Yaani wanaenda huko juu. Walimpiga captain, yaani wakaona sio captain anataka sio kutoroka, sio wakaona sio nataka kufanya jambo gani hata sielewi. Lakini yani hawakumchukulia vizuri, at least mimi walikuja tu wakanifokea na nini na nini, wakaniuliza simu, lakini yeye naona yani walimpiga na nini na nini huko juu, wakanyang'anya ile simu basi. Lakini habari kwamba wanataka sasa dola milioni 2 zikawa zimeshafika. Nashukuru Mungu. Sasa baadaye tukaja kuambia, kwa sababu hiyo kipindi miezi hiyo ilikuwa miezi watu wanaenda kuhiji Maka. Inasemekana baadaye, baada ya wale kugundua kwamba inatakiwa dola milioni 2, rais wa Komoro mwenyewe, rais wa Komoro akawa anaenda naye kuhiji. Unajua Komoro ni nchi ya Kiislamu. Basi kwa hiyo rais wa Komoro akawa anaenda kuhiji na Maka. Kwa hiyo akawa amepitia Tanzania, akamwambia Mkulu kwamba sasa hao watu wanataka dola milioni 2. Naona. Kwa hiyo kama wanataka dola milioni 2, hebu tuwape, kwa sababu mle kuna sio tu watu wangu wa Komoro, kuna wa Komoro, kuna wa Tanzania, kuna Madagascar, naona. Na Watanzania pia lakini wapo, umeona, wako wengi wengi, wa 8 sio 9. Basi. Kwa hiyo hebu tufanye jitihada yote tuokoe watu, umeona basi. Lakini mkulu wetu akawa amekataa, kwa sababu alivyodai yeye ni kwamba hiyo kitu kama kamari, unajua hao watu maharamia unaweza ukawapa hela lakini bado wasiwachie. Na hiyo hela unawapa kwa njia gani? Una uhakika gani huyo mtu atakaenda kuwapa atarudi salama? Umeona? Basi alafu pia akasema mwenye meli mwenyewe hela nazo Mwindi, kwa nini asitoe hiyo hela? Kama mtu anamiliki meli na sio moja, zaidi ya moja, anashindwa kulipa hiyo hela. Kwa hiyo mambo ya kwenda vizuri kati ya rais wa Komoro na rais wetu. Basi. Kwa hiyo lakini uzuri ni kwamba walijua kwamba sisi kwamba kuna hela inatakiwa. Kipindi hiko sisi hatujui kinachoendelea basi. Kwa hiyo sisi tukawa tumekaa pale sasa, ni majonzi yameanza, kuchanganyikiwa kumeanza na nini na nini. Maki hatujui sasa kinachoendelea. Unaona tumekaa tu pale na hivyo maubwabwa na nini usiku na nini mko ndani kugombana na nini basi. Haya. Baada ya kukaa sana yule Abduli akarudi. Pale Aradele Abduli akarudi. Na kumbukeni Aradele pale Somalia sio kama sisi labda kwa tunakaa labda kwenye nchi kavu labda kwenye nyumba, a. Sisi tulikuwa hatutoki, hatushuki kwenye meli yetu, tunakaa mle mle kwenye meli. Yaani kila mtu, yani pale pamejaa meli, meli zimejaa hivi. Meli zote kila mtu anakaa humo humo kwenye meli yake. Umo umo, hamna anayetoka, sijui sema ende wapi, wao watashuka na boti vyao kila jioni. Kiboti kinakuja kutembeza milaa kama vitu mwatuma, sijui kuna kola vile visoda vya kola vya bati wanaleta na nini, lakini hamna tunaishuka. Basi. Kwa hiyo baada ya sisi kukaa sana pale Aradele, ndio siku hiyo Abduli akarudi. Abduli yule alikuwa anafundisha alikuwa anasema ananipenda, ananifundisha Kisomali na nini na nini. Huyu akarudi. Aliporudi kwa mimi nikaanza kama ile unamfokea mtu ile kidogo, sio sana maana yake unaogopa, unajua ile ni haramia, tushakuwa marafiki, tushafahamiana, Kwa sababu tumekaa wote muda mrefu, karibia sijui mwezi ulikuwa unaenda, lakini bado yule ni haramia, siwezi kumfikia sasa. Kwa nikawa namfokea, namwambia sasa sisi mtatuachia lini? Unaona sisi waviwa tuko hatujui na hali gani, hebu tuachieni basi nani nani nani. Akaanza kuniambia Rozi, unataka kuondoka wapi? Nimetaka kurudi nyumbani Tanzania. Ah, Rozi, Tanzania kufanya nini? Unaona meli zote hizi eh? Wenzio wote hao wako hapa, wewe unataka kurudi nyumbani kufanya nini? Ah, yaani nilishindwa kujua hata la kumjibu. Ah, Mungu wangu jamani, Mungu ndo atalipa anyway mambo aliyotufanyia. Yaani sisi wametuteka, eti anaanza kuniuliza mbona wengine wote wapo, kwa mimi nataka nirudi nyumbani kufanya nini? Hivi hilo ni swali jamani la kumuuliza mtu kabisa. Anyway, basi akarudi akaanza kutuambia kwamba bosi wao ndio hivyo amesema nataka hizo dola milioni 2 na hajapata jibu mpaka dakika hiyo. Kwa hiyo walichoamua sasa, kwa sababu hakupata jibu kutoka serikalini, hakupata jibu kwa mtu yoyote. Kwa hiyo watakachoamua sasa wao ni jambo moja, tuchukua sisi tuende nao baharini tena kuteka meli nyingine. Umeona, tukishateka meli nyingine ndio wao sisi watatuachia, kwa sababu ile kufidia hiyo hela ambayo wao wanahitaji kwetu sisi, kwa sababu sisi hatuna. Kwa hiyo tuende nao baharini, watumie meli yetu, wateke meli nyingine, alafu tukiteka meli nyingine sisi watuachie. Na hiyo ilikuwa wanatuambia kama, na ilikuwa wanatuambia, lakini ilikuwa sio ombi. Umeona, wao walikuwa wanafanya kama ombi, lakini hiyo ilikuwa sio ombi, hiyo ilikuwa ni order. Yani hiyo ndio mipango yao walishaamua, kwa sababu pale kuna sisi wanatufanya sisi kama chambo, sio niseme kama sio kama ulinzi wao, yani wanatumia sisi kama ulinzi wao ili wao kuteka meli nyingine. Unaona kitu yani kwa wao waliona jambo la maana, lakini sisi ilikuwa ni kitu very dangerous kwetu, kwa sababu.